Hivi nitalala sijamfulisha mtu dhambi zake kweli? Ngoja.
Sasa hivi wengi hawataki kinga. Yaani ukienda nao tu.
Habarini. Leo ni sikukuu, mnaenda kwa shilingi ngapi?
Wataka wote.
Kwa wote ni bure au? Watu 12 na sherehe hisia mwilini. Nataka mmoja tu.
Wewe umejipangaje?
Sijajipanga wala sijajikisu, mnipe tu bei nione kama nitawezana. Au tufanye kitu kimoja. Nachagua wawili. Nani chagueni, jichagueni wawili nani na nani, hela ipo, siwaze. Jichagueni wawili.
Wa kwanza mimi, mimi wa pili.
Hebu jichagueni mnifate. Usafiri nimepaki mbali.
Mimi ndo wa kwanza. Wa pili mimi. Wewe rudi bwana, wewe rudi, amesema wawili. Amesema wawili. Tunaenda wote, hiyo vizee vinakuaga na hela. He, niache.
A few moments later.
Jisikieni mpo nyumbani. Leo mmepata bahati ya kulala ndani kwangu. Hivyo kwenye kochi alale, taleta mashuka mtajifunika wa chini alale, ndiye tutakutana asubuhi. Au tuchangeni kesho tupike pilau.
Unasemaje we mzee? We hapa umetuleta kufanya nini? Yaani kwa hiyo hatufanyi.
Kufanya nini? Maombi. Kila mmoja na imani yake. Niye nishaloki mlango, bomoeni niwaitie mwizi. Kwa hiyo mlijua mnakuja kubadilishana jasho. Kwa chakula gani nilichokula? Nimewaleta hapa mpumzike. Nipate hata sawabu. Nyie kila muda tu mnaonesha watu walivyo sehemu walizotokea. Mara moja moja mnakaa mnapiga story. Kwa hiyo kiufupi leo mmekula hasara. Kwa hiyo leo tulieni kistaarabu tu, mkishindwa kutulia kunielewa nitatumia ujuzi wangu, yani mtalala vizuri bila kuongea. Tena mtalala usingizi mzito sana na ndoto mtaziota leo.
Kwa hiyo kiufupi we ni kapuku.
Wa kutupwa. Ongezea na hiyo hapo. Kiufupi sina ene. Kwa hiyo na hiyo sikukuu yenyewe kesho nawategemea nyie. Mungu amesema mnipe 600,000 na mtanipa tu.
Utatufanya nini? Tuko watu watatu, wewe uko mmoja. Utatufanya nini? Hauoni kama tuko wengi?
Naona mpo watatu, wanachama wachacha wamegota. Najua kirefu chake ni nini? Chama cha wanawake wenye gono Tanzania. Na uzuri wa chama chenu kimesajiliwa kabisa na shetani. Kila siku mnazalisha dhambi kwenye chama. Ni kubadilishia tu wanaume mitindo ya magonjwa. Kesho nakutana na Mudu namwachia gono la mshezali. Kesho nakutana na Zakaria namwachia UTI ya kudalizi. Kesho leo umekutana na mimi, mnitaka kuniachia mimi kaswende ya mwanamke huruka. Hiyo huruka ya kunywa azuma kama nimetengenezewa mimi kwenye nyumba yangu hakuna. Wengine wazazi wenu mmewaacha kijijini. Wanaombea tu dua wajua watoto wao watafuta hela kihalali. Kumbe bila kuvua nguo hamtumi hela nyumbani. Yaani masafirisha hela ya chama cha gono mpaka kwa wazazi wenu ili muambukize na wadogo zako. Tena ukahaba wenu jamani ni mbaya. Wa kujianika, sio bora kimya kimya. Wengine wazazi wenu waishazikwa sasa hivi wanakula lungu huko za waliowavuna duniani. Badala mkaombea wapunguziwe adhabu za kaburi, nyie ndo kwanza mnashanduka vijana wadogo wadogo. Mtu atafuta hela yake ya kujenga, mnakula hela ya msingi wa nyumba. Tena mnaigawana kabisa mkuu mnafurahi. Na hapa si mmetaka kugawana hela yangu ya simenti, kokoto, mchanga, mniache weupe. Yaani wazungu wangu wanizingue mpaka malengo yangu. Ndio maana nikaona leo lazima nitafute marafiki tule sikukuu. Na nyie ndio marafiki wenyewe. Na nyie ndio mtanipa hiyo 600,000 Mungu aliyosema ili muondoke. La sivyo mlale hapa tuchange kesho tule sikukuu wote kiundugu. Au vipi udugu zangu?
Hapana, tunakuchangia tu tuondoke.
Aha, kwa hiyo hamtaki undugu na mimi jamani, najisikia vibaya.
Hapana, siku nyingine.
Hebu usijichekeleshe. Nipeni hela mrudi kazini. Na nitakuja kuwakodi tena. Mimi si mmeshanijua, tatuma mtu mwingine. Leo 600,000 mtazitoa kama vocha. Haya, harambee, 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 harambee haraka. Na mmoja wenu apike ugali ndo aondoke. Yaani hiyo hela yenu natuma bodaboda alete vitu vya kupika. Leo nataka nile chakula expensive, ni posti baba mkwe aone. Haiwezekani akamuozeshe kwenye mchumba mwenye gari.
Acha kufuta meza, akasikiliza wateja. Bosi akija hapa ikuta wateja hajasikilizwa, mnamjua.
Any waiter please, I need a huduma. Tena nianze kurekodi lini wakati naagiza Kiingereza, baba mkwe asikia asije akajua mimi kinyumbwi. Ehe, camera set. Okay. Okay. Any waiter please, I need the service.
Karibu kaka.
Okay, thank you. See. Do you have anything?
Kuna kitu kizito.
Why you are shanga? Unashangaa nini?
Ulichoongea sijaelewa.
Kumbe na wewe hujasoma. Mimi tatizo langu kila mtu nayemuona namuona msomi mwenzangu. Nimeuliza una nini kilichoiva? I'm not feeling well. Na unijibu vizuri sijui kaniharibia recording. There is makange, anything like that?
Makange hatuna.
Kisinia.
Kisinia peke yako? Hatunaga visinia.
Mna chakula gani cha bei kubwa?
Kipo 3500.
Ni nini?
Ni chakula na samaki mzima.
Mnapata faida kweli? Samaki 3500 mzima. Huyo ni samaki au dagaa mchele wamewekewa amila. Kwa hiyo hata kuku hamna.
Ndio.
Sasa mnafanya nini chini ya gorofa? Mmeenda kuchukua frame ya kwanza, bango kubwa mmechora paka kuku. Si mngeka midagaa yenu. Samaki mzima 3500 ni wa mbao. Nyie ndo mnafanya wafanyabiashara wenzenu kwenye ile gorofa waonekane mazompwa.
Zamani brother, mjeni kaendelee na kazi. Kuna nini brother?
Mnafanya nini gorofani? Hamna hata wali kuku, mna misamaki na minyama. Ni mimi ni Mmasai.
Ah, hapana, so hivyo brother, mgawa wetu ni mpya. Ndio maana tumeanza na vitu baadhi.
Mlianza na mtaji wa 500,000. Sasa simgeuzia nje. Yaani frame 1,000,000. Nyie mtaji wa 500,000, nyie ndo mkifilisika mnakuwa majambazi.
Jamani, humu kuna nini? We mzee, unafanya nini hapa?
Eti mzee nalima tumbaku hapa. Wewe umekuja ghafla kama jasho la pua. Eti unafanya nini hapa? Nikuulize wewe body spray ya ghetto, kijana yote mwenye kwapa ajipulizia tu. Awe na wigi kwenye kwapa. Awe na unga mweupe kwa pani kama kapaka unga wa ngano. Ajipulizia tu. Unanivamia, unataka nini? Why between my recording you are passing around?
Because you are making trouble in my restaurant. Wewe tumeachana. Nishapata mchumba, wewe katafute vikongo wenzio huko. Kwanza msimuuzie chochote kile, atoke humu ndani.
Kwani nilikuwa nataka kununua? Eti restaurant haina hata filigisi. Hiyo restaurant nje futa. Wewe ni mama lishe mwenye hela, wasijua restaurant wewe. Hata makange una makange aliyopo ni makange ya ukahaba wako tu. Eti kikongwe nachekea jino moja. Huo mchumba ulioupata utajua wewe ni wa masa au wa choo cha nje. Wewe ndo sababu ya mimi kuja kula hapa chakula chenye bei. Baba yako na kitambi chake kama kameza baluni kaenda kuozesha kwa mwenye gari. Ndio maana na makalio makubwa kuzidi mke wake. Hizo ni laana za mabwana zako. Mnawalia hela alafu mwishoni mnaenda kuozesha kwa mwenye nyingi. Baba yako ndo dalali wako. Eti wewe ndio si mtu mzima yule, ila utu uzima wake anatumia vibaya. Atekwe mseme majambazi wameongezeka, kumbe wengine tuna ni hasira tu. Ndo maana pale pameandikwa la H, kumbe kirefu chake ndo Rahma. Haya, huyo bwana yako ndo jina lake nani? Kirefu cha H, hang'ombe au hanguruwe? Mwanamke baadaye ujisiri kwa mtu aliyekusoma tabia, ukaniacha na napiga tu miao na kuna kidevu. Nilitaka nikitoka hapa nimtumie baba yako niambie nimekula vizuri, lakini wako umepita katikati. Namtumia full movie ili aone mwanae siku leo nimekutana balaa gani. Usije ukaenda kujiua huko, hajui sababu. Nimeenda Temeke, wauni wote wa picha yako. Na wewe naona kama mwenge. Kumbe unaendaga kutembezea wauni kwenye mageto ya mbali. Wewe ndio spray yao, spray ya wauni watemeke wote wananuka tu rahma. Tena ngoja ni save leo babako atafurahi.
Kilanga is typing.
Boss, why between his way you are passing around?
Yaani leo kati ya wewe au baba yako mmoja atakiwa mwangalie mwenzake. Kimbia kwenu. Nitakachomtumia baba yako atapungua kwa siku moja. Nyama atabishia kwa mama yako. Yaani mama yako mkeka, baba yako godoro la nchi 12. Yaani ndio kichwa cha familia ndio hicho kizito, na atasaidia familia kama sio utapeli.
Yombo yaishe.
Nitafutieni chakula njirekodi, la sivyo nitaongea mpaka mnafunga.
Kamtafuteni chips makange talipa mwenyewe.
Sili chips mimi na kipengele usiku. Kalete kisinia cha chips.
Kisinia cha chips? Wewe umesema uli chips.
Ndio maana nikaagiza kisinia. Kwenye chips haweki chips peke yake, kuna nyama, kuna vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nitachagua eti sili chips, sina mdomo.
Kamtafutieni afu mwache peke yake.
Na soda mbili, moja ya kushusha pressure mlonipa, nyingine ya kulia chips.